Wetu kanisa la Seventh Adventist, mchungaji mwenyeji, wachungaji wote mliopo, wazee wa kanisa, mashemasi, wanakwaya, walei wote, ndugu zangu, mabibi na mabwana, na wasalimu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali kikubwa cha kuweza kupata nafasi na mimi kuingia katika baraka na neema za Sabato. Ni kweli mambo yalikuwa ni mengi, Baba Askofu. Nimepigiwa simu saa 11, njoo huku, njoo huku, njoo huku, lakini nikapima uzito, nikajua Sabato haitakiwi kuvunjwa. Naomba nirekebishe kidogo mambo machache ambayo niliyaona hapa ambayo yatatusaidia kwenda vizuri pia. Nilikuwa nafuatilia matangazo yalivyokuwa yanakwenda mpaka na ile risala ya mwisho. Lilitamkwa neno, kama unakumbuka, kwamba mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kuna mahali nakubali mkuu wa mkoa anaweza kuwa mgeni rasmi, lakini mahali linapoitwa jina la Bwana, mgeni rasmi ni Roho Mtakatifu. Na kabla sijatoka nyumbani kufika hapa, niliambiwa mgeni rasmi alishaanza kutamalaki tangu ibada ya asubuhi. Na risala iliyosomwa nilikuwa ninaipitia, nikajiuliza ni ya mkuu wa mkoa au ya mgeni rasmi? Nikagundua hata ile risala ni ya mgeni rasmi ambaye ni Roho Mtakatifu. Yuko hapa na ataijibu kwa sababu anayo majibu yote na hizi kazi. Bwana asifiwe. Nimshukuru Mungu kwa mwaliko mkubwa niliyopata pia wa Pastor Mpina. Tulikutana naye mara moja, nikaona anaongea habari za kifalme, nikaangalia uso wake ulikuwa unanawiri, upako wa Roho Mtakatifu. Alipokuwa analisema moyo wangu kazidi kushuka chini mno. Nikaona sio sauti yake, ni sauti ya Mungu kupitia yeye. Aliponialika sasa nikasema mimi ni nani nikatae wito huu? Kwa hiyo nami nimefika leo hii kwa kumtii Roho Mtakatifu. Pia nilimuuliza Mungu kwa tukio hili, kwa sababu Mungu ananijua mno na kwa sababu ameruhusu, nilimwambia alikamilishe, nami nikasema ninakuja. Lakini ina vitu vichache mno muhimu sana katika tukio hili ambalo liko mbele yetu. Katika sehemu muhimu mno ni kusimamisha ufalme wa Mungu, jukumu ambalo Mungu ametupatia kizazi na kizazi ni la kusimamisha ufalme wa Mungu, makusudi ya Mungu kizazi kwa kizazi. Kwa hiyo kazi na majukumu ya kanisa yaliyopo hapa mbele yanahitaji kizazi cha leo kikamilishe, kila mmoja kwa kadiri ya neema ya Mungu iliyoko juu yake. Hakuna mwenye vingi ambaye hahitaji na hakuna mwenye mapungufu asiyeweza kutoa. Kwa hiyo sote tunastahili kwa sehemu kubwa ya baraka kubwa ambayo Mungu ataifungua kupitia madhabahu hii niliyosimama hapa. Kila wakati Mungu anapotaka kufanya jambo juu ya mtu analeta kisababisho. Narudia, kila wakati, kila majira, kila kizazi, Mungu anapotaka kufanya jambo juu ya watu wake anatengeneza kisababisho au platform ya kumbariki mtu. Na baraka haziji ukiwa umetulia, umelala usingizi, au hata ukiwa umefunga. Ziko baraka zinaamriwa na Mungu zikutafute. Na mbingu ikiamuru baraka ikutafute, haijalishi uko wapi, ukiwa kijijini, ukiwa mjini, baraka kama imeamriwa itakutafuta na itakugusa na itakubadilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo kanuni ya kimungu. Na mimi ninaamini mshangao mkubwa kwa dunia juu yangu na juu yako, juu yako wewe Mkristo, sio kwamba wewe ni Mkristo au ni Msabato kwa lugha ya leo hii hapa. Hapana. Watu watashangaa mno kwa kutokumuona Yesu ndani yako, kwa kutokuona zile sifa zote za Yesu ndani yako. Hiyo itawashangaza, kwa sababu kila mtu anayewiwa kumtafuta Yesu kupitia kitabu hiki akafanikiwa kumtambua Yesu, atamjua kupitia wewe na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Nitaanza somo hili fupi la kutuleta kwenye baraka kubwa, na mimi ni dua yangu na nimeomba Mungu kwa majira haya tunapokwenda kumaliza mwaka, lile jiwe ambalo limefungwa limewekwa kwenye mlango wa maisha yako na yangu wa baraka likaviringishwe kwa tukio la mchana huu. Naomba nianze kwa swali moja. Sisi ni nani katika ufalme na katika tukio hili na katika mpango wa Mungu? Kwa kifupi sana, pamoja na mafundisho yote mazuri, naomba tutambue, tujiulize kidogo, sisi ni nani? Utambuzi wako wa wewe ni nani ndiyo nguvu yako, ndiyo siri ya ushindi wako, ndiyo siri ya ushujaa wako, kwa kujitambua wewe ni nani. Usipojitambua wewe ni nani na majukumu yako na vita vyako, utapoteza nafasi ya dhahabu kwenye maisha. Kwa sababu labda nikupe siri, shetani anakujua, anajua wewe ni nani, shetani. Kwa hiyo vita vyake vyote ni kutambua, je, unajijua? Akitambua unajijua, kazi yake imeisha. Kuna watu wanasema, ngoja niondoe neno moja la kipagani alafu niingie kwenye somo. Kuna neno moja la kipagani limeenea sana duniani. Watu wanapozungumzia Ukristo, uwezo wa Yesu, wanasema enzi zile za Yesu mambo yalifanya makubwa, Yesu alifanya miujiza. Alipotoka Yesu wakaja mitume, mitume wakafanya maajabu, akina Petro, Paulo, wafu walifufuka, viziwi walisikia, viwete walisimama, miujiza mikubwa ilifanyika. Wanazungumzia enzi zile. Kwa hiyo watu wanasikia habari ya Kikristo kama ni hadithi. Ukikristo sio hadithi, ni maisha. Na Kristo hajabadilika, yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo nataka utambue neema ya Mungu iliyotembea juu ya mitume iko juu ya kanisa hili mchana huu. Mamlaka ya Mungu, nguvu, uwezo na mipenyo ya kiroho yote iliyotokea kwenye vizazi vilivyopita haijaama duniani. Iko pia wakati huu mbele yetu mahali hapa.
Asifiwe. Hiyo ni ya msingi sana kutambua, kwa sababu tunaaminishwa kwamba yaliwezekana kule, kipindi hiki haiwezekani. Biblia inakataa. Na ndio maana Biblia inatuambia, hata Yesu mwenyewe anasoma maandiko anatuambia ombeni hata sasa bado hamjaomba, ili furaha yenu iwe timilifu. Amen. Nitaanza kuweka msingi mfupi mno na kwa haraka sana, nikianza kwenye kitabu cha Mathayo. Nataka ni trace wewe na mimi ni nani. Kitabu cha Mathayo kinazungumzia ukoo wa Yesu Kristo. Nami nataka nikurudishe kwenye position yako kibiblia, na position yako ni kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Ndipo pale unapoitwa Mkristo. Naweka msingi kwenye Mathayo 1:1. Naanza kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi. Labda nirudie hapa kidogo. Ibrahim akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Haya majina ya kuzaana yanaendelea mno. Mistari hii wasomaji wa Biblia wengi hawaipendi, kwa sababu watu pia hawapendi kuzungumzia vizazi vya watu wengine. Kwa hiyo wasomaji wa Biblia wengi hawapendi maandiko haya. Ukisikia hata mwenyewe ukisoma wewe nisikie kama unaona raha. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmon, Salmon akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi, Ruth. Ukisoma kidogo unachoka. Uzazi majina, uzazi akamzaa wakazaana, akamzaa wakazaa, akamzaa akazaa, wakazaana. Usikii flow kidogo ya kushika, lakini kuna mistari watu wamezoea wa Kristo, labda Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kuna mistari watu wanaishika vizuri. Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sasa ukija kwenye eneo hili, huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, kidogo inatupa shida, shida sana. Tunaambiwa Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Ndugu zake majina yao hayakutajwa. Baadaye anatokea Yuda na wengine. Baba Askofu, wakati unatambulisha watu na wake zao hapa, nilikuwa makini nafuatilia. Na mchungaji akasema ana mke, tena akasema na watoto, ila hakusema ni wangapi. Nikaona pale kidogo ameficha. Mimi mfuasi wangu ni mzee Yakobo ambaye alimzaa Yuda. Ukisoma katika watoto wa Yakobo akina Ruben, akina Simon, akina Lawi, anakuja Yuda na wengine, unaambiwa Yakobo alikuwa na watoto 12. 12. Mimi ni mfuasi wa Yakobo na watoto 7, sijafika mwisho wala msiniombee nifike mwisho. Kwa imani yangu, baba yangu wa imani ni Ibrahimu, ambaye mama yangu wa imani pia ni Sara. Ibrahim hakuangalia tumbo la mke wake ili imani aitwe baba wa imani, kwa sababu mimba ni miezi 9, ikafika mwaka mmoja, mwaka wa pili. Ibrahim aliangalia kitabu kitakatifu kikampa nguvu ya kusubiri ahadi ya Mungu. Kwa sababu alipata nguvu, Sara kwenye uzee akaitwa mama wa watoto wengi. Kwa hiyo wewe unayemwamini Mungu usiangalie kanuni za duniani, utakwama kabisa, utakwama. Shoka tangu lini likaelea, kijiti tangu lini likiingia chini? Ni kwamba kanuni ya Mungu inabadilisha kanuni za dunia, kanuni za kibinadamu. Ni imani yangu katika tukio la leo hii, Mungu abadilishe kanuni ulizozizoea. Kuna kanuni za imani zinakwenda opposite na nature. Aliyeitwa tasa anaitwa mama watoto wengi. Ni kanuni ya kiungu. Sasa kwenye uzao hapa kuna mtu Kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Yuda nitamrudia baadaye. Nimeanza kwenye Mwanzo, kile kitabu cha kwanza. Hii ilikuwa ni ufunuo aliyoandika mwinjilisti huyu Mathayo. Nimekimbia kwa Yohana. Yohana naye anaongea mambo magumu. Yohana, natafuta kujua wewe na mimi ni nani. Huku tumepata Yuda ambaye watoto wote 12 wameachwa, amebakia Yuda. Na Yuda amekuwa akitokea mno mpaka kwenye Agano Jipya. Nakuja sura ya kwanza tena Yohana, siendi mbele. Unajua, ukitaka kusikia habari anayoongea mtu nzito, sikia kwenye sentence zake za mwanzo. Anapoongea anaonyesha mwelekeo wa nini anataka kukimaanisha. Kwa hiyo Yohana pale mwanzo, tukisoma kwenye Injili ya Yohana, hapo mwanzo anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Anazungumzia neno. Ukikimbia hapa mstari wa 11 anasema, alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Narudia hapa, wale waliompokea ambao ni wanadamu, mbingu zilifungua neema ya kukusababisha kuitwa mtoto wa Mungu. Ina maana ilitokea translation, uhamisho kutoka kwenye ukoo na jina la baba yako kuingia kwenye ukoo wa kiungu. Aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Ukishapata uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu, manake unarithi heshima, tabia, neema, nguvu, mamlaka ya baba yako. Na siri ya mtoto anaangaliwa baba, sio mama kabisa. DNA ya mtoto inatoka kwa baba, kwa mama, kwa baba. Kwa hiyo kama Mungu amekuhamisha, amekusababisha uwe mtoto wa Mungu, uwezo, ili neno uwezo naomba ulishike sana, kwa sababu sio kwa mapenzi yako, ni yeye mwenyewe Mungu amefungua kwa kumpokea. Na mimi ninaamini Wasabato wote duniani kwa mafundisho na mchakato ule wamepata neema hii pia ya kuwa watoto wa Mungu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, sifa zako, mamlaka yako, tabia yako ni ya baba yako, ni ya baba yako. Ukiteseka, shauri yako. Baba yako ana kila kitu. Baba yako ni tajiri. Baba yako ana mamlaka. Baba yako ana nguvu. Baba yako anaweza. Baba yako hakuna kinachomshinda. Hilo ni muhimu sana kulijua. Wewe nani? Kuna watu walikuwa wanafukuza mapepo, wakawa wanataja kwa jina la Yesu wa Paulo. Shetani likamwambia yule aliyekuwa anafukuza pepo, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, wewe ni nani? Kwa sababu hakuwa mtoto wa Mungu, hajaitwa kwa jina la Mungu. Watoto wa Mungu shetani anawajua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana ukisikia jiwe linapiga usiku, usihangaike kusema shindwa shetani, toka, piga. Hapana, tulia kimya, kwa sababu wewe baba yako ni mfalme. Baba yako ni mfalme, anakulinda. Na Biblia inasema kama Jerusalem inavyozungukwa na milima, ndivyo Mungu anavyowazunguka wacha Mungu wake leo na hata milele. Wewe hauzungukwi na Mungu kwa ufahamu na ujuzi wa kukemea na kuomba. No, ni covenant, ni agano la kiungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Malaika wanaruhusiwa kukuongoza wewe. Uingiapo utokapo, malaika wa Bwana wanaamuriwa kuwa pamoja na wewe katika njia zako zote.
Kwa nini? Wewe ni mtoto wa mfalme na Mungu anaitwa ni Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo majeshi ya Mungu ni juu ya kundi lake la wateule wake kuwalinda. Na shetani anajua kwa mteule sio mahali pa kuchezea. Yeye ataingia kule kwa watu ambao ni saizi yake. Kwa sababu gani? Wewe umezaliwa kwa neema, kwa uwezo wa Mungu. Kwa nini atafute shida kwako wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Ni vizuri kujijua. Hilo ni muhimu sana. Sasa Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Yesu anaitwa nani? Naomba nimalizie hapa. Kwa hiyo katika ukoo wa Yuda ndipo Yesu alipotokea. Yakobo wakati anamaliza maisha yake aliwabariki watoto wake. Lakini Musa naye aliwabariki kizazi chote akiwemo Yuda. Ambaye Yuda, wewe na mimi tunatokea kwenye shina kwa mzee Yakobo, tunatokea kwenye shina la Yakobo kwenye kabila la Yuda. Naomba zisikilize kabila la Yuda. Mwanzo 49 sura ile ya 8. Mwanzo 49 mstari ule wa 8. Yuda, ndugu zako watakusifu. Au labda ngoja nianze mstari wa kwanza ili mjue maana yake haya. 49 mstari wa kwanza, Biblia inasema Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Yakobo aliwaita watoto wake wote akawaeleza yale yatakayokuja kizazi na kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Alionyesha hatima kubwa ya mbele ya maisha. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Hiyo ndio baraka yako kwa mzee Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio baraka yako na mimi kutoka kwa nani? Kwa baba yetu. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Anaongea mamlaka, uwezo na ukuu ambao Mungu ametukirimia sisi sote. Hili jambo muhimu sana kwa Wakristo wote kujua heshima, nafasi, neema, uwezo, ukuu Mungu aliyotukirimia kwa imani katika kumwamini Kristo. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili kumetupa nguvu ya kiungu ya kubadilishwa. Sasa hivi hapa tuko, niko na kamanda hapa, amemwakilisha kamanda wa jeshi la polisi la mkoa wa Mwanza. Ukimwona amevaa mavazi yake hapa, amepiga na kofia pale katikati, unaona kitu kama mwenge, si ndio? Akisimama barabarani, akinyosha mkono hivi juu, nauliza maswali, dereva atasimamisha gari au hatasimamisha? Unajua kwa nini anasimamisha? Kwa sababu ameona nguvu ya mamlaka mbele yake. Haijalishi kamanda kama amekula ugali au kapigana na mke wake au watoto wamepambana naye au watu wamemdharau, pamoja na matatizo yote ya nyumbani, akila lile vazi na crown, akiingia barabarani, akatokea dereva bouncer kabisa, bouncer kabisa, miraba 12, yuko na kifua wazi, akisimama kwa unyonge wake akisema hivi, Yule bouncer anaanza kuzipangua gia mpaka gari inatulia pale. Alafu anashuka. Hata kama akiwa ni mrefu namna hii, anamwambia afande, nimekusamehe. Ananyenyekea mbele ya kiongozi mkubwa. Kwa nini? Ataiona ile crown ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea kuhusu system ya mamlaka na uwezo. Wewe umepewa uwezo wa kiungu na Mungu wa mbinguni. Mamlaka yako, uwezo wako haulinganishwi na mamlaka na uwezo wote ule duniani. Ndiyo maana nimesema ukipita mbele, shetani akikuona unatokea hivi, anatafuta mlango wa kutokea. Kwa sababu gani? Anaona damu takatifu ya Yesu ya ukombozi na ushindi juu yako. Anaona jina jipya la mwana wa Mungu juu yako. Sasa aje atafute nini? Akiona saizi yake anapambana nao. Kwa ni heshima kujua kabisa kwamba sisi tumepewa heshima kubwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa heshima kubwa sana na Mungu. Ila tatizo ni moja. Je, maisha yetu yanaonyesha neema hiyo kubwa tuliyopewa na Mungu? Mamlaka, baraka alizotupatia Mungu? Hilo ni swali muhimu sana la kuangalia. Mungu anategemea mengi mno kutoka kwetu kuliko tunavyowaza sisi. Na ndio maana Yeremia 33:3 Roho anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua, sio unayoyafahamu. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Na Yeremia pale 32 mstari wa 26 anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili na damu. Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza juu yako? Mungu anauliza, kuna neno gumu asiloliweza Mungu kwenye maisha yetu? Yote anaweza. Neema hii ya tukio hili mbele la kuchangisha hapa, naomba Mwenyezi Mungu lifungue milango mikubwa ya baraka juu ya kila mmoja wetu hapa. Na muujiza mkubwa kuliko yote ni Yesu kuzaliwa ndani yako mara ya pili. Ni kumwamini Kristo. Ndio muujiza mkubwa kwenye kanisa hili. Kama shemasi nafahamu. Mashemasi mpo? Mashemasi wenzangu mpo? Hebu mashemasi wanyoshe mikono. Ya, tuko wengi hapa mashemasi kuliko wachungaji. Hilo ni jambo kubwa la kwanza na la kipekee. Bwana asifiwe. Hakuna jambo gumu kufanya jambo bila kujua Mungu anasemaje kwenye jambo hili. Na mimi ndio maana nikasema hata hili changizo hebu tuliache kwanza, hebu tuweke vizuri njia. Ndio maana Yohana alitangulia kabla ya Yesu. Kabla ya baraka za kiungu kabisa, iko roho ya Yohana Mbatizaji inabidi ipite itengeneze njia ili tukitoa neema ya Mungu ije ndani mwetu. Amen. Kwa hiyo la kwanza ni kujijua wewe ni nani. Mungu amekuheshimu mno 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 mno. Umeheshimiwa. Kwanza kuitwa mwana wa Mungu ni baraka kubwa sana. Kabisa. Kabisa ni kubwa mno. Baba Askofu, tumepata shida wengine huko nyuma kabisa, hata mimi nilipata shida. Mchumba wangu wa kwanza alinikimbia, Baba Askofu, lazima nitoe siri. Wewe umetoa siri nyingi hapa na mimi natoa. Wakati namfuata namwambia mambo mengi natunga mashairi kama matatu. Kibwagizo chake kilikuwa kigumu mno. Pamoja na mashairi yote akaniambia hapana, wewe maskini, kwako maskini. Na mimi nikawaza kweli, nikaangalia nyumbani shida, kila kitu, naye alishatembelea nyumbani, nikajua, nikalaumu kuwa maskini. Nikasema ukiwa maskini hata Nikagundua baada ya kukutana na Yesu Mnazareti, nikasema na bahati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukizaliwa mara ya pili baba yako anakuwa ni baba wa mbinguni. Yeye anasema dhahabu, mali yote ya ulimwengu ni mali yangu. Mimi sio maskini. Na Biblia inasema aliye mnyonge aseme nina nguvu, aliye mgonjwa aseme nimepona, kwa sababu Kristo ndio mponyaji wetu. Mali yote ya dunia ni ya Baba, na mimi Baba wa mbinguni ni baba yangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi wakati wote najua kwa Baba nitapata, kama sio leo, kesho Baba anajua mahitaji yangu. Kwa hiyo mimi sina shaka, najua baba yangu ni mwaminifu. Amen, ambaye habadiliki. Binadamu wote wanabadilika, lakini Mungu wangu baba yangu sio kigeugeu. Bwana asifiwe. Ndio, kwa hiyo nilikuwa sina mistari ya kupambana, lakini namshukuru Mungu kwa kuyajua maneno. Amen. Lakini tayari muujiza ulishapita. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kujua baba yako ni nani na hata kusimama. Unaweza kukuta mteule wa Mungu amekaa analia machozi, kumbe hamjui baba yake maskini. Hata hajui baba anasema nini kwenye hili. Kwenye kila jambo Mungu anakuambia alitakuja jaribu kubwa, Mungu asitengeneze mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Na kila jaribu likija ni saizi yangu. Mungu anakupa neema ya kupenya na kuondoka. Amen. Ndio. Wewe unasema baba mchungaji niombeni, mambo yamekuwa makubwa yawezekani. Hapana, jitie moyo, jitie moyo. Na simba, kwa nini tumepewa kabila la Yuda? Amepewa jina simba. Kwa nini hakuitwa paka? Paka, simba wa kabila la Yuda. Kwa nini hakuitwa paka wa kabila la Yuda au mbuzi wa kabila la Yuda? Simba ana tabia tofauti na mbuzi na paka na kinyongo na kicheche. Simba ni mnyama mwenye confidence. Bwana asifiwe. Sio mrefu kuliko wanyama wote, mrefu ni twiga. Sio mnene kuliko wanyama wote, mnene ni tembo. Lakini pia afanye madhara makali kama wanyama. Yuko mnyama anaitwa hippo, anakaa kwenye nani? Ya, kwenye mito. Yule ni akikutana naye yule hatari sana. Lakini simba ana confidence kila mahali anaingia pale. Na simba akitafuta kitu chake, akikikosa anajikunguta tu, anaendelea. Alafu anaendelea kunguruma, alafu anatulia namna hii. Tembo akipita simba anatulia namna hii. Twiga akipita anatulia namna hii. Ndio maana ukaitwa simba wa kabila la Yuda. Wewe Mkristo msabato unahitaji mtu akutie moyo. Oh jamani, pole mtumishi wa Mungu. Hakuna, jitie moyo, mwambie Bwana asante, nitapita kwenye jambo hili, nitamuona Mungu katika baraka. Bwana asifiwe. Ndio. Unakaa namna hii mnyonge, unasema mimi leo siimbi kwaya, mimi sitaki hata mimi naingia kwenye huduma, mchungaji ananiambia nikatafute kondoo huko, mimi nitawezaje, maisha ni magumu. Hapana. Soma maandiko. Ezekiel nani? Zakaria alikuwa ni kuhani. Mungu akamwambia Zakaria, zamu yako ya kuhudumu imefika. Akaingia madhabahuni. Mke wake alikuwa ni tasa. Zakaria umri umekwenda, lakini Biblia inasema kwa kadiri ya desturi yake ya kuhani alijiandaa, akaingia madhabahuni kama desturi yake. Kwa nini? Yeye ameitwa kama kuhani, na desturi ya kuhani ni kujitakasa yeye na kutakasa watu wote na kuchinja kondoo, na anaingia mbele ya mtakatifu wa watakatifu, mahali palipokuwa panaitwa Holy of Holies. Akaingia Zakaria akamwambia, Baba wa mbinguni, nimekuja, mimi ni mtumishi wako Zakaria unayenifahamu. Yote yanayotamkwa barabarani na nyumbani ayabadilishe. Mimi ni kuhani wako. Bwana, pokea dhambi na sadaka kwa watumwa wako, pokea makafara yote waliokutolea watu wako. Mungu wasamehe, wabariki. Mungu akasema haiwezekani. Akamtokea Zakaria akamwambia, Zakaria, umekuwa mwaminifu siku nyingi, jina lako linafahamika. Mungu amenituma nikuletee ahadi. Yule mke wako yule sasa atakwenda kupata mtoto, naye utamwita jina lake Yohana, atakuwa mkuu mno. Bwana asifiwe. Atakuwa mkuu mno. Ndio. Zakaria akasema, mimi inawezekana kweli? Mimi we niache tu na ukuhani wangu huko. Si mnafahamu alikuwa bubu? Mpaka alipofika wakasema inakuwaje? Akasema, akaandika jina, ataitwa Yohana. Wakasema kwenye ukoo wetu kuna Yohana? Hakuna. Kwa nini? Ukoo wako ni wa Yesu Kristo. Unajua kuna shida. Bwana asifiwe. Wewe umeshabadilishwa jina lako na ukoo wako kwa Kama ni Mayunga, sijui Masanja, itaneni juu juu. Lakini Yesu akaingia kwenye uungu kwamba ataitwa Yohana, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unajua ukisoma maandiko unajisikia unapata joto, kama malaria inakutoka, homa inakutoka. Ndio maana hata mimi sionei haya Injili. Ni uweza wa Mungu kwake aaminie. Bwana asifiwe. Kuna wakati nasikia raha kama naongea mbele ya milima. Nasema milima isikie ni sauti ya Mungu, nayo inasikia. Injili ina raha sana, Bishop. Kwa hiyo lazima ujijue wewe ni nani. Ukijijua wewe ni nani, ndio potential, ndio nguvu zako ziko pale, uweza wako uko pale. Mungu amekupa ahadi, amekupa ahadi. Omba, hujaomba, unalia. Simama, jitie moyo, unamtafuta mtu wa kukutia moyo. Shida zako unaenda kuwaambia wengine. Kuna mmoja alimfuata pasta mmoja, lakini sio msabato, akamwambia pasta, napata shida. Mama huyo, mme wangu 1 2 3, mme wangu 2 3 4, mme wangu. Alipotoka kule akamwambia, afadhali ya kwako ni mazuri. Mzee mmoja wa kanisa akamwambia, ulienda? Akasema nilikuwa kwa pasta, shida zimenizidi. Umemwambia hayo pasta? Naye akamwambia peke yake, huko ulipoenda umekosea. Yeye alitakiwa aje kwako. Kwa shida na matatizo wewe hauna. Bwana asifiwe. Hii inamaanisha una nguvu nyingi, una baraka nyingi, una uwezo mwingi, mambo mengi yanawezekana pia kupitia wewe, lakini haujiamini, haujui aliyeko ndani yako ni nani, ni mkuu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Kuna wakati tulikuwa vijana pale Baba Askofu, kuna mtu mmoja alipagawa na mapepo, alitisha kwenye chumba. Nikamwangalia nikasema huyu akija kwangu mimi hapa inakula kwangu. Ikabidi na mimi ni control sala moyo, nikamwambia Yesu, naomba uonekane ndani yangu, uingie humu full kabisa capacity, ujae humu ndani. Alafu nikajitia moyo na mimi kwa step, lakini nikajitia moyo mbele ya yule mtu. Baada ya kujitia moyo, aliposogea akapata mweleka mwenyewe. Nikasema Yesu asante, asante. Alafu nikatoka pembeni hapa, sija kaamka mara ya pili. Kwa hiyo kuna wakati unajitambua unaogopa kidogo, unajitambua unaogopa, ujasiri unakimbia. Lakini ukijijua wewe ni nani, dunia itasimama mbele yako. Kwa sababu gani? Aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unainama chini? Kwa nini unajitesa? Kwa nini unasema oh, mimi unajua maisha yangu ni mabaya, laiti ningesoma, ningeenda chuo kikuu, baba yangu hakunisomesha. Wewe una baba wa mbinguni hapa. Sema asante Yesu. Nashukuru Mungu sijaenda shule, sijasoma, baba yangu aliniacha, lakini ninaye baba wa mbinguni, ndio maana unaniwezesha kwenye maisha haya. Na mafanikio nilionayo ni kwa sababu Mungu umeniwezesha, Mungu umenipigania. Bwana asifiwe. Ndio maandiko anasema jiwe lile walilolikataa waashi, wale watu waliokataliwa na ukoo, waume wakwe, umekataliwa, Mungu analiinua linakuwa jiwe kuu la pembeni. Ndio ufalme wa Mungu hauji kwa kulia machozi, kwa kuhangaika. Biblia inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka wakati huu ufalme wa mbinguni unachukuliwa na wenye nguvu, wanaingia na kupambana na wanatoka, na nguvu yenyewe inatokana na neno la Mungu. Yesu asifiwe. Oh, mimi umri unaisha, mimi wenzangu wanaolewa, mimi sijaolewa. Naomba usikie neno kutoka kwa shemasi wa mkoa wa Mwanza hapa. Nikimaliza sadaka hapa, nenda Rock City, kaangalie maduka yanayosola shela ya nguo. Unataka nguo ipi na kiatu? Mwambie Mungu nitavaa gauni hili, nitafanya hili, lakini wewe umeacha hela hapa ya kujenga hili kanisa. Hiyo ndio sharti la leo hii la shemasi. Unaingia unamwambia Mungu nitavaa kanzu hii. Sherehe unataka iwe vipi? Nataka meza namna hii. Alafu unatoka unamwimbia Mungu tenzi za rohoni. Watu wanakuambia wewe unapiga amen haleluya, amen haleluya, amen haleluya. Wanakushangaa barabarani, wewe endelea kuimba amen haleluya, amen haleluya, amen haleluya, amen. Amen haleluya. Anakuambia kabisa lazima uwe mkorofi. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa baraka za Mungu zikija duniani watu wanacheka, wanakushangaa. Paulo na Sila walikuwa Unafanya nini? Hii ni saa ya praise, ni wakati wa kumsifu Mungu kipindi hiki. Unasemaje? Kwa nini tusiombe Mungu alipasue hili gereza? Au tukatafuta connection na mtu huko nje? Akasema achana connection na wanadamu, mimi na connect na Jehova. Akaingia akamwambia leta pambio, akaleta pambio. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna kama wewe, hakuna mweza kama wewe. Mungu anaangalia akasema, amepigwa, amenyanyasika, amefanya yote, bado ananijua. Mbingu ikashuka, gereza likafungua, akasema tokeni watoto wangu, mimi upendo nimeuona, ondokeni, ondokeni. Bwana asifiwe. Ndio hiyo ndio roho ya baba yetu tulionayo. Kuna raha kumjua Mungu kabisa. Mimi nimeapa, ni mkuu wa mkoa, nimeapa sitajenga nyumba yangu kwa wizi na rushwa, na anachonipa Mungu ndiyo saizi yangu. Tena ninamtukuza mno kile anachonipa Mungu. Bwana asifiwe. Ufalme wa Mungu sio kuwa na magari mengi, sio kuwa na mahelikopta, sio kujenga magorofa mengi. Mimi ninahitaji sahani moja ya chakula, tena kidogo, tonge nusu la ugali inanitosha diet yangu. Nahitaji pea moja ya kiatu kinanitosha kusogea pembeni. Nahitaji kitanda cha 3 kwa 5, 3 kwa 6, 5 kwa 6, kidogo kile ni cha watu maalum, lakini mimi nikiamua 3 kwa 6 5 nini naingia pale. Hayo ndio raha yangu pia, lakini najua moyoni mwangu Yesu yumo enzini kabisa. Bwana asifiwe kabisa. Ni utumishi unaiba, inakusaidia nini? Ili watu wakuone. Penda kujulikana na Baba wa mbinguni. Wanadamu acha, waache kabisa wanadamu, hautaweza kuwatosheleza kabisa. Bwana asifiwe. Kwa na mimi nataka nikutie moyo kwanza, mjue Mungu. Amen. Naomba niingie sasa kwenye hatua ya mwisho. Na kwenda kwenye kitabu kile cha Mwanzo, ambapo nataka ni connect kwa baba wetu wa imani. Mungu alimfanikisha sana Abraham. Bwana asifiwe. Alimfanikisha mno Abraham. Abraham alimpa nguvu za kupigana vita. Abraham akawa shujaa. Na hakuwa na shaka Abraham kwa yote aliyoyafanya, kwa kadiri Mungu alivyomwezesha. Alipokuwa anarudi vitani, akakutana na wafalme wawili. Akakutana na mfalme wa Sodoma, ni Gomora. Baadaye akakutana pia na mfalme wa Salemu. Hawa wafalme walitaja mambo tofauti, waliyatamka mambo tofauti kwa Abraham. Naomba tusome Mwanzo 14:17. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka mlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Kwa Biblia inasema amempiga mfalme, ametoka kupigana vita na aliwapiga wafalme, na kila mfalme alikuwa na jeshi, wote walipigwa na Abraham. Mstari wa 18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana. Naomba sikia baraka hizi. Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako.
Akampa fungu la kumi la vitu la vitu la vitu la vitu la vitu. Baba Askofu, tumezoea fungu la kumi sehemu ya mshahara. Mungu, mwisho wa mwezi umepata kiasi gani? Mletee Bwana fungu la kumi. Kule nyumbani una ng'ombe wanazidi kuzaana, una mabanda ya kuku kule wanataga mayai wanazidi kuongezeka, una mitaji mikubwa kule benki, mambo yameongezeka. Sasa mtu anaangalia fungu la kumi nipitie upande upi? Biblia inaniambia Abraham alipopata baraka kwa Melkizedeki akatoa, akapanga, akaamua, akatekeleza mali zake zote. Kwenye mifugo kuna ng'ombe wangapi? 10,000. Fungu la kumi peleka kwa Melkizedeki. Viwanda vingapi vinaingiza mapato? Vyote hivi. Fungu la kumi la utajiri peleka kwenye madhabahu, apewe Melkizedeki, kuhani wa Mungu aliye juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya mapinduzi makubwa Abraham, pamoja na kujua kanuni ya kutoa, zile sheria Mungu alizompa Musa za utoaji na utoaji na utoaji, sheria zilizokuwepo, lakini Biblia inasema akatoa mali yake yote. Kanisa siku hizi wanatoa change kwenye madhabahu, change. Sadaka za watoto ni change zilizobakia sokoni. Mama akirudi sokoni ana kikapu, sio akina mama wa hapa. Kuna akina mama, baba askofu ananiangalia vibaya hapo, watatu hapa, sio ninyi, naongelea akina mama wa kule nilipotoka. Kwa hiyo mama anaweka fedha kwenye kikapu, ikifika Jumapili anaangalia change. Mko wangapi? Mko sita. Weka hii ka change mia ngapi? 500. Change 100 100 na hii 100 chukua gaia hapa, waende wakatoe sadaka. Na mimi nipe hii buku, naingia nayo hapa, naingia sadaka hapa. Nyimbo zinaimba, unasikia, unaona inaimba, sio kwaya hii. Kwaya inaimba, baba askofu. Kwaya inaimba, inaimba, Mungu tunakutolea, umetukarimu, umetujenga, umetupa neema, umetukinga na shetani wiki nzima Mungu na hii ndio sabato, hakuna nyingine. Kwanza ni Mungu kwanza, wengine baadaye. Inatoka buku hapa, unasema leteni sasa kile Mungu. Askofu anakuja hapa, mchungaji Mpina, sio Mpina samani, makanisa mengine anakuja mchungaji anatoka jasho, shika Mungu alichokubariki, Mungu alichokubariki, neema Mungu aliyoibariki nyumba yako, Mungu leo atafanya maajabu. Chukua mama kwa utaratibu na utulivu, umletee Mungu sadaka inayopendeza. Buku ilishakunjwa, hamna nyingine baba kwenye mfuko. Anajua buku yangu iko hapa, huyu askofu na maneno yake, ngoja amalize, mimi napeleka kabuku. Kama mengine tutajuana mbele ya safari. Tena afadhali umeleta mtindo wa bahasha. Kuna wengine hawekagi bahasha. Sisi ukikuta kuna kikapu cheupe unaona mpaka kinachotumbukia, inabidi kifungwe na bahasha ili siri isijulikane. Rundika huko pale. Basi. Sasa Abraham amekutana na mfalme Melkizedeki, akasema haiwezekani, lazima nitatoa vitu hapa. Naomba usikie nini kilitokea. Naomba utambue kwamba huyu anajua utoaji, lakini ametoka kwenye vita. Bwana asifiwe. Ametoka kwenye nini? Vita, na Mungu amemshindia. Lakini pamoja na vita vyote na kumjua Mungu, tena Mungu anaitwa kwa jina lake. Mungu alisema wewe ni nani? Mimi ni Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Unajua hakuna shida, Mungu anajitaja mpaka kwa jina lako, alafu unapigana vita, alafu bado mambo hayajakaa vizuri. Biblia inasema akambariki akasema, Abraham na abarikiwe, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Alafu mfalme wa Sodoma naye akapiga fitina yake hapa, jamaa akampiga mabao kidogo ya maneno. Yeye akasema ninakutana na mfalme, sio wewe, achana naye hapa. Mstari wa 15, twende mstari wa kwanza 15. Biblia yangu inasema baada ya mambo hayo, mambo yapi?
Mungu alimbariki. Unajua kuna tofauti ya kuwa mbarikiwa na kubariki. Tunaelewana? Unaweza kuwa tajiri hujabarikiwa. Huyu tayari alishaanza, alibarikiwa na akaendelea kutoa baraka. Wewe mtu anakuja anakuomba 3,000 ya chakula, unamwambia nawe umezoea kuombaomba. Hayo majibu yanaonekana hujabarikiwa. Unaomba nini 3,000? Za nini chakula? Chakula gani? Mimi nataka hiki. Basi chukua 5,000. 3,000 chakula, hii 2,000 ya kinywaji unampa, ndio uliyebarikiwa. Naomba nirudie. Ukitaka kujua umebarikiwa, mtu akikuomba 3,000 unaangalia mfukoni. Shida gani? Sijapata chakula cha mchana. Unakula chakula gani? Wali mimi na maharage. Bei gani? Hii ni buku jero. Unamwambia basi najua na nauli nyingine nakupa. Juice uhitaji, fresh juice. Tena unamwambia mimi ni msabato, hatuli mavyakula ovyo ovyo ya afya. Kwa sababu tunajali afya. Pata juice hii itakusaidia kwa afya hii na hii na nauli. Alafu unamwangalia. Ukishampa 5,000 unamchomekea na jina la Yesu hapo. Anageuka. Yesu naye ni nani? Anapatikana wapi? Unamleta pembeni, unampa injili kama toashi. Bwana asifiwe. Ndio umebarikiwa. Sasa anakuja maskini imezidi, hawa maskini wamezidi huku mjini, kila saa wanaombaomba tu, kafanyeni kazi. Biblia inasema msiache kuwakarimu wageni. Wengine kwa kufanya hivyo, kwa kutokujua, wamewafukuza malaika. Huyu ombaomba anaamka saa 12 hapa kwangu. Nani amewatuma hawa watu, mbona wananichuria? Hapa amekuja kuomba ila amesikia mimi na hela. Kumbe Mungu ndio amemtuma malaika aje akubariki, akuletee sadaka pale, utoe kidogo, baraka yako iwe kubwa. Bwana asifiwe. Mtu aliyebarikiwa anatoa tena bila maneno kabisa. Hata mimi baba askofu hapa nimekuja na mimi kutoa hapa hapa kwenye madhabahu hii. Nataka Mungu anikumbuke na mimi pia na maagano. Najua vita lazima vipigano vya kiimani. Baraka ishuki hivi hivi, lazima kushindana na malaika. Bwana asifiwe. Ndio, kwa sababu jambo ambalo ni gumu kulifanya lina neema mno kuifanya. Ndio maana nataka ibada hii leo hii. Leo hii tunafungua, sio tunafunga, tunafungua. Kuna wengine hapa watatoka, Mungu atasema na ninyi hapa. Kwa sababu nilimwambia Mungu mimi najua naingia maeneo mengi. Nimealikwa pia na sehemu tatu kabla ya mwaka kuisha wamenialika. Na mimi sina biashara, napata kale kamshahara kama wengine, na rushwa sitaki, na kuiba siibi. Sasa Mungu, kwa nini unanileta hapa? Nikamwambia Mungu, mimi ninapoenda kutoa, naomba kama kuna mtu ana moyo wa jiwe, lipasue uwe moyo wa nyama. Hayo ndio nimemwomba Mungu. Hata hapa kama yupo hapa, mimi siogopi. Kama yupo hapa, Mungu alainishe moyo huo wa uchoyo. Wa uchoyo. Na watu wa choyo wana mikunyanzi mno, watu wa choyo. Humu hawajui kutabasamu. Unaweza kumwambia hebu tabasamu, unaona? Kwa sababu gani? Ni wachoyo mpaka moyo umefinyaa. Mambo ya Mungu ni wagumu. Hata uliponiacha huko chumbani nikamwambia Mungu, nikishuka Roho Mtakatifu tembea kwenye anga hili lote hapa. Kama kuna mtu ana moyo mgumu, pasue uwe laini. Anaogopa kukutolea, ana mbuzi 10, ana ng'ombe, ana mshahara mwingine, anapiga tiles mpaka sebuleni, jikoni, kila mahali, toilet kila mahali, mpaka septic tank kule chooni anapiga tiles, lakini nyumba ya Mungu hakuna. Mchungaji anaishi nyumba za kupanga huko, kuna wengine ni washirikina, baba mwenye nyumba. Kanisa liko hapa, hakuna mchungaji. Akitoka usiku anapambana na mapepo, akitoka ndio anaingia kanisani aanze kuombea kanisa ni wapi. Tunataka wachungaji wakae humu humu, malaika wanazunguka kwenye nyumba humu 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 humu. Kwa mimi niliomba hivyo. Kwa mimi nikaomba Mungu kabla ya mimi kutoa, kwanza hao wengine wote piga mioyo migumu, michoyo ya kutoa. Alafu watoe hawajawahi kutoa tangu wazaliwe kwenye nyumba hii. Ndio. Kwa sababu hii buku, ukitoa buku utapata baraka baba, lazima tupigane vita. Wewe unataka mtoto apate shule, aingie Januari, mambo yafanikiwe, mtoto wako aolewe, mtoto aoe, mambo yafanyike biashara, mradi uende. Mambo yanakataa. Na Biblia inasema ukitoa Mungu anamkirimia yule anayekula. Kuna mtu anayekula. Kuna watu baba askofu hapa wakipata mshahara mtoto anaugua, anakuambia kale ka ugonjwa ka mwisho wa mwezi. Kuna ugonjwa wa mwisho wa mwezi umekuja. Akipelekwa Bugando, hela ikianza kuisha, yule shetani anaondoka, anajua hapa hamna kitu. Unashangaa hali imekuwaje? Ni nafuu. Anakuja nyumbani. Mradi wote umekwisha. Hata akiuza nyumba kiwanja, anakwambia ndio vita vinakuja, baba na mama wanagombana nyumbani.
Hii kubwa, baba alinunua redio kubwa hii. Mama akasema mwanamume wewe hufai. Wewe unaona mimi sina nguo, sina kanga, ili redio lote kubwa la nini? Mama akalipasua redio. Vita vikaja, ikabidi kwenda hospitali na mambo ya bima na hela nyingi kutibu mgonjwa mpaka hela iliisha. Kwa nini? Yuko anayekula. Biblia inasema lazima akemewe. Atakemewa namna gani? Ili Mungu akemee, lazima Mungu aone change. Sio change, aone pesa madhabahuni. Kama nabisha, someni Biblia. Yesu alikaa kwenye hekalu akaona watu wanakwenda kutoa sadaka. Akawaambia Wayahudi, katika wote waliokuja kutoa hapa, huyu ametoa kikubwa. Mimi baba askofu huwa nashindwa kuelewa. Yesu anaangalia mpaka sadaka zetu madhabahuni. Yesu anaangalia nani anatoa nini hapa, anahesabu daftari. Mimi nimesoma Biblia nikasema Yesu wa ajabu mno. Unajua kuna kitu kibaya kuhesabu sadaka za waumini, baba askofu. Siku mchungaji akifanya hapa, kanisa linafanya maandamano kuja kwa askofu. Wewe mama nani umeleta shilingi ngapi? Wewe kaa hapa. Wewe shilingi ngapi? Wewe kaa hapa. Jamani kanisa, mnaona huyu ameniletea hii, amenidharau, amedharau nyumba ya Mungu. Mchungaji, tangu lini unahesabu sadaka? Ataitwa kikao na wazee wa kanisa, watasema tangu mwanzo mpaka Ufunuo hii haijatokea. Yesu alihesabu kanisa sadaka hapa. Yesu alihesabu sadaka za watu. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema kwenye mstari wa 15, nilikuwa nasema namalizia. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Sadaka Mungu ameshaipokea. Sadaka Mungu ameshaipokea. Sadaka inasababisha Mungu aanze kukutembelea kabla ya jua halijachwa. Narudia, sadaka Mungu iliyo Abrahamu alipotoa, Mungu akaangalia kwenye ratiba yake, nataka niseme na Abrahamu. Akaangalia Abrahamu atakuwa amefanya nini? Amesinzia. Mungu akasema pamoja na usingizi mimi namteremkia Abrahamu na huo usingizi. Hebu fikiria Mungu anakuwa committed namna hiyo. Mungu akamtembelea namna hiyo. Ni dua yangu, sadaka ya mchana huu, Mungu akutembelee saa isiyokuwa ya kawaida. Mungu atembelee kanisa saa isiyokuwa ya kawaida. Na Mungu akamwambia mimi ni ngao na thawabu. Huko mbele wakabishana na Mungu kwenye ndoto. Wewe unaniita ngao, ndio vita nimepigana, huku nimepigana, mbona hata watoto sina? Mimi nilifikiria Abrahamu angekata tamaa kwenye uzee. Akamwambia mpaka hapa sina mrithi. Mungu akamwambia hapana, ndio naanza upya. Sara ndio atachukua mimba saizi, ndio nakwenda kubeba mtoto mchanga na uzee wote huu. Ndio maana msikubali kuzeeka mapema. Kaa na Mungu kabisa, agano utakuwepo. Hakumwangalia Sara, hakujiangalia yeye, akasimama na agano na Mungu. Ndio maana baba askofu niliposema mimi nao 7 sijafika mwisho, niko serious. Fikeni mwisho wenyewe, mimi bado. Mimi ni mzao wa Abraham kabisa, na babu yangu mkubwa kwenye Biblia ni mzee Yakobo, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa saba, wa 10, 11, 12. Hakuna raha baba askofu kama kelele kwenye nyumba. Nyumba ukifika usema panya ameingia au kibaka. Inatakiwa usikie kelele na fujo za watoto, ndio baraka. Huku unasikia mama maziwa mtoto huyo apate, huku unazunguka nyumbani unaangalia kidogo, unabeba mtoto. Kuna raha za kelele kelele za nyumbani. Mtoto amejisaidia, leta mama kitambaa, baba unafuta unabeba mtoto. Kuna raha za uzazi. Bwana asifiwe. Na shida watoto wengi wakizaa watoto haraka haraka wanakwenda shule, wanaondoka, wanabakia wewe na mke wako mnatazamana hivi. Mnasema sisi tulikuwa tupate watatu. Mnapata watoto mnaletewa wajukuu wanne. Si mngezaa tu wa kwenu? Oh, watoto wawili wanatosha umri tu enjoy. Hakuna kuenjoy, utaletewa wajukuu. Kwa nini msipate watoto wenu wa uzeeni kidogo? Naambia njoo mwanangu hapa, nyosha goti la baba yako, mtoto ananyosha goti la baba yako. Na mimi nakuombea wewe ambaye unataka kufunga uzazi, tumfuate Yakobo, ongeza kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ongeza kidogo. Ndio, na agano la kubarikiwa na Mungu. Oh, watasomeshwa. Nani amekwambia unaweza kusomesha mtoto hata mmoja? Bwana asipoijenga nyumba, wafanyao kazi wafanya kazi bure. Bwana Masadaka yalikuwa mengi, akatoa sadaka. Na kwenye Malaki kule anaposema ni jaribuni, leteni sadaka, zaka kamili, basi chakula kiwepo kwenye nyumba ya Bwana, muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Naomba kasomeni vitabu vya watu wa mabenki duniani, ikiwemo Benki ya Dunia Marekani. Hata angalieni statement za viongozi wa dunia. Ni rais yupi wa dunia amewaambia wananchi wake, nitumikieni taifa lenu, muone kama sitafungua milango ya benki kuu, ili muingie na viroba, mtoke na pesa za dola, euro, shilingi za Kitanzania, muondoke nazo, alafu mpaka zimwagike mtoke. Ni benki ipi duniani ipo namna hiyo? Ni Mungu tu amesema ni jaribuni, nitafungua madirisha ya mbinguni, nishushe baraka, neema, mkose hata mahali pa kuweka. Lakini ili afungue ni kutoa. Amen. Ni kufanya nini? Ni kutoa. Mimi naomba mambo mawili namaliza. Wako ambao wamekuja leo hii, yako mambo ambayo mliyapanga, labda kila eneo watoe kiasi fulani. Ukishatoa kwa desturi, kwa utaratibu huo, naomba uingie kwenye chumba chako cha siri, mwambie Mungu, kwa kanisa hili, kwa sadaka hii, hata kwenye mawazo yako, naomba nikuletee hiki ambacho nilitaka kukuletea, lakini naona nataka nikuletee tena kwa ajili ya nyumba hii. Amen. Ukafanya maamuzi yako nyumbani magumu mno. Mwambie Mungu, naingia mwaka mwingine, umenirehemu, umenipa uhai, umenipa uzima, na changamoto zote nilizopitia Mungu haujaniacha. Naomba nakuletea sadaka hii madhabahuni yangu, ipokee. Ipokee kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya vita vinavyopambana katika nyumba yangu, pamoja na changamoto za malezi ya watoto wangu. Mungu naomba ukaisimamishe nyumba yangu. Mungu naomba ukaiangalie nyumba yangu kwa kadiri ulivyofanya kwa watumishi wako mbalimbali. Uilete sadaka yako hiyo kubwa ya kuvunja mwaka, na Mungu wa mbinguni atakutembelea. Kama sio mchana, atakutembelea usiku, kwenye jua, kwenye nini, Mungu atakutembelea, kwa sababu sifa za Mungu anasimama kwenye agano. Toeni kwa kipimo unachotoa, nawe ndio utakachopewa, si ndio? Kipimo kile kile. Hilo ni agano kwenye kutoa. Anasema ijaribuni muone kama mbingu haitafunguka. Kwa hiyo tukio hili pamoja na kufanya tumeyazoea haya maneno. Mimi naomba kwenye kipindi hiki twende kwenye vita kabisa kubwa. Baba Askofu, na mimi nimejipanga, naenda kumaliza mwaka. Kuongoza mkoa bila Mungu huwezi, hata kijiji, hata familia. Hata familia, kuongoza na familia ni jambo gumu sana. Kwanza wewe kukaa na mke siku moja mkakaa na mke vizuri inahitaji neema ya Roho Mtakatifu. Wako hapo wazazi wanafahamu kabisa. Tabasamu kulitafuta kwenye familia mke na mume, kuna mengine anachukua one week. One week mmoja smile. Baba anaweza kwenda kwa watoto wa kike, baba kwa watoto wa kiume, mama kwa watoto wa kike. Kitanda kikaachwa pale kwa wazazi. Wakiwa wajasiri wanalala mzungu wa nne. Mzungu wa nne maana yake kichwa huku, kichwa huku. Miguu inakaa namna hii. Kwa sababu gani? Kuna mgogoro ndani ya familia. Bado ndani ya boma. Sasa kuongoza maeneo mengine huwezi bila Mungu. Lazima na Mungu akufanikishe. Anapenda sana kuona sadaka. Unamwambia Mungu nisaidie, nipe hekima, nipe maarifa, niwezeshe kwa jambo ulilonipa dogo, kwa muda mfupi ulionipa, niwezeshe nilifanye kwa utukufu wako. Na mimi naenda kuomba pia kwa ajili ya kanisa hili. Nimeanza hapa kwa ajili hilo, naenda kuomba mimi. Najua Baba Askofu, ndani ya miezi 6 utanialika kwenye harusi hapa hapa hapa. Ndani ya mwaka hapa. Kuna mtu ambaye kila akija mchumba anapotea, akija anakatiza. Unasema imekwaje? Ukipiga simu kuna mama mmoja anajibu lakini haongei. Anasema the mobile number you are calling is not reachable, try again. Huyo mama ukimwambia hebu rudia una maana gani, apokee. Lakini kipindi hiki wewe ambaye umetafuta unataka upate mume, naomba uje kwenye madhabahu hii. Mimi ni shemasi. Stefano alikuwa shemasi, someni Biblia. Alisimama mpaka Yesu akamwona amesimama kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo mashemasi pia kuna wakati mnapata neema ya kuhubiri. Nilitaka niache hapa, nasikia Roho Mtakatifu Baba Askofu ananiambia malizia kidogo, pita kona hizi, ndio maana namalizia kwenye hizo kona. Kwa hiyo hata akina mama mlioko hapa nawaambia msishangae ukasema inawezekana, mbona mimi haiwezekani.
Nitaolewa. Mimi nimekwambia nenda Rock City anza kutafuta nguo, badilisha na kiatu, uwe smart. Alafu angalia kwenye harusi taratibu zinakuwaje. Ingia kwenye chumba chako, tembea kama unatembea na mume wako kwa imani. Jambo la kufanya, sadaka ionekane hapa. Nini? Oh, mimi hela zangu naweza kupata. Acha kwenda saluni wiki 3, tengeneza nywele zako hapo mwenyewe kidogo na mambo mengine. Leta pesa hapa ya kanisa, kazi ya Mungu. Kwa nini? Hii ndio platform ya kupata baraka mwaka huu kabisa. Wewe umemwona mkuu wa mkoa anaongea habari za Mungu, umeshawahi kuona? Umewahi kuona namna hii? Kama sio Roho Mtakatifu amekuarrest tu, inabidi useme tu, ukikataa unaumwa kabisa. Paulo anasema ole wangu mimi nisiponena injili, kwa sababu ni sharti lazima nihubiri, lakini nisihubiri nikawa ni mtu wa kukataliwa. Bwana asifiwe. Kwa na mimi niwatie moyo kwamba tumekuja kwenye mlima wa baraka, ndio lile jiwe tunakwenda kuliondoa. Kuna watu wamekuwekea jiwe, wamesema tuone kama ataolewa, tuone kama biashara yake itafanikiwa. Mlango wa baraka umefungwa. Sadaka hii iwe ni malaika wa kulipiga lile jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili njia yako inyooke. Bishop ametoa unabii, testimony kwamba jiwe liondoke. Jiwe linaondokaje hapa? Mungu mwenyewe anashuka, mamlaka ya Mungu inashuka. Kwenye mlima upi? Mlima wa sadaka. Isaka alipokwenda juu na Abraham, Mungu akamwambia Abraham, simama, usimchinje mwanao, nimeona imani yako kunikatalia. Abraham, Mungu akajitambulisha kwamba mimi ni Jehova Jire, Mungu ambaye nina mlima wa Bwana anapatikana. Ni mlima upi Mungu anapopatikana na baraka na kujazwa? Ni mlima wa sadaka. Tunaelewana? Ni mlima wa sadaka. Na katika watu wengi maskini, baba askofu, wakati ndio naondoka hivyo kidogo kidogo. Katika kanisa kuna watu ambao Mungu amewapa neema ya kuomba, kufunga mno na kuomba. Wengi wachache sana katika hao waliopata neema ya kuomba sio watoaji. Na wengi wana shida sana. Ukiona mtu anakuja kwa pasta kuomba msaada wa chakula wa nini, ni muombaji. Anaomba mpaka anajua Mungu anasikia kila kitu. Hapana, sio kila kitu. Sadaka toa, Mungu asikie. Oh, mimi nafunga miezi mitatu, nafunga kavu tatu, nafunga 7, nafunga 10, nafunga 20. Haijibu kwa baraka, inajibu kwa kutoa. Hilo ni agano. Kubarikiwa ni agano. Agano lina watu wawili, nafasi yangu, nafasi ya Mungu. Kwenye kutoa Mungu amesema jaribu na jaribu. Abraham amepata mali zote zile, akakutana na Melkizedeki. Melkizedeki akambariki. Baba Askofu, mnatubariki sana, mbarikiwe mwendapo, mbarikiwe Jumaa hii mpaka Sabato, nasema amen, mbarikiwe amen, baraka za amen, lakini huku hamna fedha haijaonekana. Abrahamu akabarikiwa, akagundua ni mtego. Akasema Abrahamu abarikiwe na Mungu aliye juu sana. Abrahamu akasema amen. Mungu aliyekuinua ukashinda vita kubariki, ukasema amen. Akasema baraka hii lazima nichokoze. Akawaambia watumishi wake, leta 10 ya ng'ombe, 10 ya mbuzi, 10 ya fedha, 10 ya dhahabu, leta hapa. Akapeleka kwa Melkizedeki, akaenda zake. Alipoenda zake, Mungu akaikumbuka sadaka, akamtembelea kwenye njozi, akamwambia Abrahamu, akasema naam Bwana, nakusikia. Mimi ni ngao na kigao kwako. Kweli nimekubalika mbele yako? Akasema ndio. Yaani Mungu na yote haya ndio. Akamwambia mbona huku mtaani mimi nadhalilika? Nashinda vita kila kitu, lakini nataka mke wangu tasa, mambo mna na mtoto wa kazi pale, huyu ndiye atakayenirithi. Akamwambia achana na yote. Mungu akabadilisha saa, akaibeba saa ya ulimwengu ikasimama. Na Mungu alikubariki kwenye uzee, saa yako inasimama. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtoto lazima anyonye, astawi, lazima akue, lazima asome, lazima afanikiwe. Ndio maana Abrahamu Mungu akamwongezea umri, akamwacha, akapata baraka na baraka na baraka kubwa. Kwa nini? Aliingia kwenye agano. Baba Askofu, unafahamu hata Musa alipokuwa na miaka 40 akajaribu kufanya utumishi akakataa. Miaka 80 Mungu akamwita Musa na miaka 80. Akaenda kwenye kichaka akaambia Musa, hapo unaposimama ni mahali patakatifu, vua viatu. Musa akavua viatu.
Lazima nijue maana kuvua viatu. Kavua viatu. Akasema umesimama mahali patakatifu. Na miaka 80 Mungu ndio anaanza kazi na Musa kwamba wewe ndio utakayetoka, utabeba taifa hili, utalivusha hili, utalipeleka kule. Anampa habari ya miaka 40 ijayo. Leo hii mtu na miaka 70 anasema mimi kazi ya Mungu siwezi. Umri huu umeisha. Nimeshapata pension, pension imeisha, unakaa wapi? Mungu ameanza na Musa na miaka 80, akapiga miaka 120. Musa ameenda kule. Zima. Ukishika neno la Mungu, ukikaa kwenye njia ya Mungu, mambo ya kuzeeka ni namba, achana nayo hayo. Wewe angalia Mungu tu. Kama hata hapa nimeona wote hapa ni vijana. Nilikuwa naangalia baba askofu mlipokaa hapa, nimekuta hata mzee hakuna. Nikatafuta mzee wa kanisa yuko wapi sijamuona tangu nije hapa. Labda mnawaekaga nyuma, lakini bado kazi ya Mungu. Usiangalie umri wako, angalia neno la Mungu, angalia agano la Mungu. Bwana asifiwe. Baba askofu, mimi nikushukuru. Nishukuru kwa neema kubwa ambayo nimepata kuja kwenye nyumba hii ya Mungu ambayo ni ya kipekee sana. Niwashukuru wote ambao pia Mungu amewapa neema ya kuwa wazima. Mwaka huu wengi wametangulia mbele za haki. Mungu hajakuacha kwa sababu umefanya mengi mema. Hapana. Yawezekana wengi inabidi mfanye toba, lakini pia tumtolee, lakini pia tukumbuke Mungu aliyotuletea hapa tuweze kuyafanya. Lakini nashukuru pia kwa kuwepo kwa rais wa Dragon, ni makamu wa rais wa Dragon amekuja hapa pia, ambaye amekuja pia naye anachukua baraka zake, naye pia anahitaji baraka za biashara yake. Nami nitaomba namba zake za simu na mimi nimtafute na mimi niwe namuombea pia kwa jina lake. Kwa sababu amekuja hapa na Mungu wa sadaka yuko hapa. Ninaamini atatoa sadaka kwa kadiri Mungu pia alivyombariki. Kabisa. Kama ni rais wa dunia, yeye atatoa katika level ya kidunia. Mimi nitatoa katika level ya mkoa. Kabisa. Tena Mungu atambariki mno. Nimesikia wako sijui nchi 20. Atashangaa atakuwa mpaka nchi 50. Kampuni ya Dragon itajulikana. Kwa sababu gani? Dragon wametoa kwenye mlima huu hapa. Na mashemasi wote tulioko mtaungana na mimi kuomba baraka Dragon ibarikiwe hiyo kampuni. Tutamuombea pia na yeye pia. Kama ana watoto apate mapacha mapacha kama baba askofu alivyosema, waongezeke. Kama ana mmoja wawili anaogopa Mungu ampe nguvu, awe ni baba wa watoto wengi. Kwa sababu Biblia inatuambia jazeni dunia, sio kubipu, kujaza. Kwa na Mungu pia ambariki naye pia ajaze, abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa mbinguni awafungue, mtoe mno jinsi ambavyo Mungu amekusudia. Mimi nimejiandaa kutoa. Nimejiandaa mno kwa ajili ya mlima huu. Na ndio maana mchungaji aliponifuata akaniambia pia kuna mambo ya kutoa, nikasema mimi nakwenda tu. Kwani natoa mwenyewe? Si Mungu mwenyewe anafahamu. Na Mungu mwenyewe ndio alikuwa mgeni rasmi hapa na wajua wachawi walioko hapa. Mama, Mungu atakutembelea hapa. Kama mume wako ametekwa, kuna wanawake wanaume wanatekwa. Hata kama wameokoka wako ndani ya kanisa, wakiteleza wanatekwa. Na ndio maana Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mwanamke aliyekuwa na shilingi 100, lakini shilingi moja ikapotea ndani. Baba Askofu, kuna pesa zinapotea ndani ya nyumba. Pesa huwa inapotea sokoni kule. Kwa nini shilingi inapotea ndani ya nyumba? Ujue kuna mtu anapotea ndani ya kanisa. Kwa hiyo mama, kama kuna kitu kimetokea ndani ya nyumba yako, naomba uje umtolee Mungu sadaka hapa. Yule mume wako aliyetekwa, wale watekaji watapotea. Hautajua wametokea mlango upi, wamekwenda mlango upi. Umeomba, umefunga, sio kila kitu kinajibu. Hata gari halina gia moja, unapiga ya kwanza kubwa, unapiga ya pili inatulia, ya tatu, ya nne unaweka mwendo wa kasi, gari inakamata mwendo. Unapotaka kushusha spidi na engine inabadilika. Kwa hiyo kwenye mambo ya neema na baraka na funguo, kamata ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo mlango huu, madhabahu hii ndio ya kufunga mwaka kwenye kanisa hili. Wewe unayesikia mahali hapa, mambo ambayo umekaa, kama umechoka na maisha hayo ulionayo na changamoto hizo zote, njoo tumjaribu Bwana Mungu mahali hapa. Bwana asifiwe. Hata mimi nimejitoa kumtafuta Mungu na kiu ya kukutana na Mungu pia kwenye mwaka ujao, nizione baraka zake. Mungu awabariki sana, awawezeshe sana. Yuko mtu ambaye hajampokea Yesu hapa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Mgeni aliyekuja mara ya kwanza hapa, nyosha mkono. Kama hujampokea Yesu, hujafungua moyo wako, nyosha mkono. Nyosha mkono.
Ndio miujiza mikubwa kuliko yote ni Yesu aingie moyoni. Narudia, yuko mtu hapa amekuja mara ya kwanza au umekuja na mtu mara ya kwanza, amesikia habari za Yesu, anampenda Yesu, anataka naye apate baraka, aingie miongoni mwa wanasabato ambao wanakwenda mbinguni, wameamua kutembea na Yesu. Yuko hapa mojawapo. Kama yupo anyoshe mkono popote pale alipo. Baba Askofu, nimethibitisha, nilikuwa naangalia kama yupo au hayupo, ili tusimwache hata mmoja kwenye kundi hili la kubarikiwa. Lakini kama yuko ameguswa, anaogopa kujitokeza, malaika na Roho Mtakatifu ataanza kuongea naye muda huu mfupi, na baadaye atakufuata hata kama Nikodemo kisirisiri, ili naye abatizwe awe mmoja wa wafuasi. Basi mimi nawapenda, Mungu awabariki sana. Na naruhusu utaratibu uendelee, alafu na mimi nitakuja hapa kusema cha kwangu, alafu baadaye tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nawashukuru sana.